Naitwa Naisi Mzirai. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Ilikuwa kama wiki 4 zilizopita, baba alinipigia simu akaniambia Roho Mtakatifu anamshuhudia niombee kwa swala la pressure. Lakini at that time mimi nilikuwa naona naumwa malaria. Kwa hiyo akaniombea kwa pressure. Baada ya siku kama 2 hali ikawa mbaya. Kwa nilipofika hospitali wao walinipima pressure wakasema iko chini. Kumbe ilikuwa iko juu. Wakanipa dawa za kufanya pressure ipande juu, iwe juu zaidi.
My God.
Kwa after 2 days madaktari wananiambia inakuwaje, sasa wanahangaika kuicontrol. Nikampigia baba akasema wewe pumzika, Mungu yuko kazini. Nikawa admitted 2 days. Pastor Ima, mtumishi akamtuma Pastor Ima akaja akaniombea. Kutoka pale wakafanya vipimo, wakaniambia lazima nifanye kipimo cha echo, ni cha moyo na kidney function, yani jinsi figo zinavyofanya kazi. Majibu yalivyotoka yalisema kwamba figo zote zimefeli. Yao yalikuwa ni majibu ya chuo. Wakaniambia nikarudie vipimo kwa Kairuki. Nafika kwa Dr. Kairuki akaniambia wewe figo zako zote ziko damage. Kwa hiyo lazima uanze dialysis au, lakini dialysis not a treatment, kwa hiyo ni lazima uanze kutafuta donor wa figo nyingine, otherwise huwezi kusurvive. Nikatoka na majibu ya Kairuki nikaenda nayo Aga Khan. Aga Khan nao akaniambia hapa hizi kwa results, kwa majibu haya, kwa sababu kuna kitu kinaitwa creatinine na vitu gani zinasoma mara tatu. Yeah. Wakaniambia haiwezekani, inabidi ufanye nani dialysis. Kwa hiyo mimi nikana delay na yale majibu. Nikarudi nyumbani, ndugu zangu wakaanza kutafuta mtu wa kunifanya nipate hiyo, wa kuchangia sasa hiyo figo, lakini wakasema lazima nianze
Wakuchangie sasa figo. Unajua watu wanakusikiliza kama nani, unauza mitumba. Unasikia ushuhuda huu. Watu wanaanza sasa kutafuta, aisee utanipa figo yako.
kwa Kairuki. Wakaongeza wakasema na moyo unaonekana umetanuka.
Sawa, figo zikafa na moyo nao umeongezeka.
Na moyo umetanuka. Nikarudi kwa daktari wa Lugalo ambaye wanasema ni mzuri zaidi according to them.
Sawa.
Akaniambia na yeye ni hivyo hivyo. Kwa yule ndo akaniambia inabidi tukulaze, tutafute ambulance iwe emergency case, tukutakie refer Muhimbili. Yaani sasa hivi unatakiwa kwenda Muhimbili.
Sawa.
Nakumbuka baba aliniambia kama pressure haikukuua siku ile, haitakuua.
Oh my.
Mimi ananiambia vitu vingi, lakini ananiambia mimi hapana, sitalala. Mungu aliyenileta anatakiwa kunirudisha. Nikamwambia mimi silali, nitakuja kuchukua referral. Nikarudi nyumbani nikamwandikia baba message, akaniambia usiogope, endelea kunyenyekea. Nikaa nampigia Pastor Ima, nampigia mwinjilisti Frank, yani kibinadamu fikra zimeganda, watu wote
Sasa wewe umeambiwa figo zote meisha, moyo umepanuka.
zimefeli.
Nakwambia hata kama una imani ile ya mtumishi wa Mungu Ibrahimu, unaweza ukaanza kuona nyota nyota, sawa si sawa? Hey. Sasa hapo ndipo imani za watu wengine zinakubeba. Na ndio maana unapaswa kuwa na nguvu ya ushirika.
That's amen.
Ushirika na kanisa, ushirika na watu wa Mungu, ushirika na madhabahu.
The fellowship is church, fellowship with the man of God, fellowship with the altar.
Kuna mahali hautasimama mwenyewe, unahitaji watu wa kusimama na wewe.
There is a place that will never stand on it. You need people.
Kwa hiyo nikakataa kulala, nikamwambia narudi nyumbani. Kesho yake nilikuwa nataka kusina kuchukua hiyo referral niende Muhimbili. Nikamwambia shangazi, mimi siendi, wewe nenda. Alipofika daktari akampa majibu, kwa sababu Lugalo akasema tunakupima tena ili tuweze kuandika referral. Nikawa namwambia Mungu mimi sielewi, lakini najua mimi unaelewa. Kama watoto wanazaliwa na figo, maana yake mbinguni kuna figo. Mimi nataka figo mpya, mimi sijui. Ni wakati wanafungua majibu wanashangaa ile ratio imepungua nusu. Daktari akakaa chini akamwambia shangazi yangu imekuwaje? Hii mbona haijawahi kutokea? Inaonekana figo zimeanza kujitengeneza zenyewe, kwa sababu ratio ya ilikuwa ni 1300 imefika 600. Kwa hiyo inaendelea kujitengeneza. Anti akamuuliza shangazi yangu inakuwaje? Akanipigia simu daktari, nikamwambia baba alisema hiyo ni spiritual case. Kwa hiyo wewe huwezi kuelewa. Kama zimeanza kujitengeneza ndio hivyo itakavyokuwa.
Hebu Mungu ashughulike na spiritual case hapa siku ya leo.
Amen.
Daktari akasema basi haina haja dialysis, naomba huyo mtu arudi. Nikarudi tena akasema tunaomba turudie vipimo. Hii kitu haijawahi kutokea, hatuelewi. Kwa hiyo akanirudia vipimo vya moyo, akasema moyo umerudi sehemu yake, haujatanuka tena. Wakasema tena hiyo kidney function, wakasema figo inajitengeneza, sumu inapo.
Huyu dada unamuona amesimama hapa, aliletwa ofisini kwangu, hawezi kufanyeje? Kutembea, wamemshika kushoto na kulia. Mlimtoa hospitalini akiwa namna gani?
Alikuwa amechoka sana, anaumwa sana, hata kula alikuwa hawezi.
Ndio.
Kwa hiyo nikarudi, wakasema tunakupima tena, tunakupa siku 5.
Alafu tuone kama hizo nani zinaendelea kushuka au vipimo vimekuwaje. Nikarudi baada ya siku 5, wakasema moyo umerudi mahali pake na sumu hiyo wanaita, kuna sumu inaitwa creatinine na urea, zote zimeanza kushuka, kwa hiyo figo zimeanza kuwa sawa. Wakasema kwa jinsi ratio ilivyokuwa ilitakuwa umeanza kuvimba, umeanza kujaa miguu. Nikamwambia hapana. Daktari akaniambia sielewi. Nikamwambia hutaelewa, ninachojua mimi nimepona. Kwa hiyo namrudishia Mungu.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Huyu ni mtu wangapi kuponywa figo hapa?
Amen. How many people that's being received healing of the kidney here?
Watu wanaponywa vitu vya ajabu. Yule mzee wangu yupo, njoo bwana. Unajua kuna watu huwa wanasemaga yamkini watu wanalipwa. Kuna watu huwa wanasema njoo huku. Tutakuwa tunaambatanisha ushuhuda juu ya nini?
We connected testimony after testimony.
Ya ushuhuda. Hii ni wale watu wanaosema ya kwamba wanalipwaga hao.
Amen. Amen.
Wanapewaga hela, wanaongwa ili waseme shuhuda, mchungaji apate sifa. Wewe sifa tulishakuwa nazo Yesu alipokufa.
Amen.
Maana ile ndio sifa kuu inasema tumefanyika kuwa wana na tumehesabiwa haki.
Because that's a great, we be.
Mzee, unaendeleaje?
Baba, mimi ni mzima.
Mimi nikafikiri bado wamekurudisha hospitali.
Hapana. Huyo alikuwa anasema creatinine na urea, ni kweli na zangu zilikuwa zimefika 3000 na mia ngapi sijui.
Aha.
Lakini baada ya kufika madhabahu hii ukaniambia Mungu amekwambia nimeshapona.
Aha.
Nikaenda nikamwambia madaktari, mimi nimeshapona. Wakaniambia, mbona jiamini sana?
Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Amen.
Huwezi kutembea na Yesu ukawa na hofu.
You can never walk with Jesus and have fear.
Aha.
Nikaambia mimi na imani, na nilikuja kabla sijaja hapa kufanya operation, mtumishi wa Mungu aliniambia nisiogope.
Sawa.
Kwa hiyo sikuogopa na nilipokea uponyaji tangu siku hiyo. Sasa mimi naomba tu mnicheki kama nimepona au sijapona, lakini najua nimepona.
Mniambie.
Niambie. Ile dialysis nilikuwa napewa siku mara 3 kwa wiki. Daktari akasema sasa utakuwa unakuja mara moja kwa wiki. Nikamwambia Bwana ameshinda. Juzi nikakaa kama wiki mbili sikuenda. Wakaniambia najua huji kwa sababu umeshapona, lakini tunakushauri wewe unakuja tukucheki angalau mara moja kwa mwezi.
Nawaambia mimi siwezi kukataa kuja, mimi nitaendelea kuja mnicheki, maana Yesu si ameshaniponya.
Tuone.
Si umpigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Huyu Mungu ni wa ajabu. Ndugu zangu, tunaonyesha hizi shuhuda kwa ajili ya wale walioingia hapa ambao yamkini huko kwenye hali mbaya.
This God is so. We show this testimony for those that maybe you are in very bad situation.
Wengine mnangoja tu kufa, yani hapo ulipo unasema kwa mateso haya bora nife.
Maybe somewhere you're just waiting for the death. Where you are, you said for this affliction, it's better.
Yani muujiza wa kwanza ni wewe kuja hapa leo. That's the first miracle.
The first miracle for you to be here today.
Huo ni muujiza wa kwanza kwamba umefika hapa.
That is the first miracle. That's you have came here.
Muujiza wa pili ni Mungu kuondoa teso lako.
And second miracle is God to take away your affliction.
Ubarikiwe sana na Mungu azidi kuwainua. Una neno jingine?
Hapana.
Mungu asante kwa uaminifu wako, lakini leo ukafanye kituo
God, thank you for your faith. But today, do the stand.
nukta kwa jina la Yesu aliye hai.
Make your point in the name of Jesus Christ.
Na adui anayeonea watu asipate nafasi tena.
And the enemy who afflict people will never get chance.
Amen.